Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii ya kuchangia, na ningependa zaidi kujikita katika swala la mrundikano wa mahabusu ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu ambazo zipo ndani ya nchi yetu kwa hali ya magereza ni kwamba katika watu wote ambao wako magereza mahabusu ni asilimia 53.1. Lakini pamoja na hayo mwenyekiti, pia tuna sheria ndani ya nchi hii ambayo ni kandamizi na zenyewe pia zinachangia kuongeza idadi ya mahabusu hao ndani ya magereza yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano ni sheria ya money laundering na hizi za uhujumu uchumi ambazo zimewekwa, na sheria hizi hazimpatii mtuhumiwa dhamana anapokuwa amekwisha kushtakiwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, swala linakuja ni kwamba sheria hii sasa inatumika kuweza kuonea watu, kukandamiza watu, na inawezekana hata baadaye Mheshimiwa Mwenyekiti ikatumika hata kuwaumiza watu kisiasa, kwa sababu namna bora ya kuwaondoa watu katika maeneo ya nchi yao na kuwa huru ni kumpa mtu kesi ya money laundering. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona mfano wa kesi ambazo zinaendelea. Kesi inaendelea kwa miaka 4, miaka 5, hakuna usikilizaji wa msingi unaoendelea, hata upelelezi wenyewe haujakamilika. Sasa umempeleka mtu mahakamani kwa sababu gani kama upelelezi haujakamilika? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niseme tu kwamba tunahitaji kuwa na utashi wa kisiasa kati ya ofisi ya DPP, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na mahakama zetu ili hatimaye kuweza kuondoa hili tatizo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hilo ninaiomba serikali sasa iweze kuleta mabadiliko ndani ya bunge hili, tuweze kubadilisha sheria hizo za money laundering ili tuache kuwaonea Watanzania, tuache kuwaonea watu ambao wanafanya kazi zao ndani ya nchi hii. Kama mtu ana kesi, basi tutafute namna bora ya namna hizi ziweze kuendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, namna bora ambayo nadhani inaweza ikasaidia ni pamoja na kuwa na muda maalum wa kesi hizi kufanyika. Hakuna muda ambao umewekwa kisheria. Tuwe na kama mfano kama ni sheria hizi za uchaguzi ambazo zina muda maalum kwamba kesi hii ishe namna ya muda fulani. Kwa hiyo kama kesi mtu humpi dhamana, walau basi weka kwamba itaisha ndani ya miaka 2 au ndani ya miaka 3, huyu mtu ameshaondoka na tatizo hilo liishe, kama mtu anafungwa ama kama mtu huyo anakuwa anaachiwa huru. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niweze kuchangia katika swala linalotuhusu sisi wabunge wa viti maalum. Wabunge wa viti maalum tuko ndani ya bunge kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 66. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kitu kibaya ambacho kinaendelea ndani ya nchi hii, kilianza ndani ya bunge hili tukufu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wengi wanaokaa ndani ya meza wamekuwa ni watu ambao wanakemea tabia hiyo ya kipuuzi, naomba niite hivyo. Lakini sasa tabia hiyo sasa inaendelea huko nje, ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM, amesimama na kusema wabunge wa viti maalum wa Chadema wanapatikana mpaka wapitiwe na mwenyekiti wao. Sasa mwenyekiti, ifike mahala tutambue kwamba huo ni udhalilishaji ambao hauruhusiwi hata na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Polepole amekuwa anafanya kazi kwenye asasi za kiserikali kwa muda mrefu. Sasa kama hatambui haki hizo za kimsingi ambazo zinatolewa hata na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi kuwa na mwenezi anayedhalilisha wanawake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, ninaiomba Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
pamoja na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho mimi naomba niseme ni kwamba ifike mahala nafasi za watu na cheo walivyonavyo viheshimiwe. Na ni aibu kwa kiongozi wa nchi hii kusimama na kusema kwamba mafanikio ya mwanamke ya kisiasa yanatokana na shughuli za kingono. Tunawajengea watoto wetu fikra mbaya ndani ya kichwa chao kwamba hakuna tena jitihada. Jibu pekee ni waende wakalalane na watu huko watapata nafasi. Hasa hatuwezi tukaruhusu kuwa na viongozi wa namna hiyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu nachokiomba sasa, ifike mahala tuiombe wizara na serikali utaratibu halisi wa upatikanaji wa viti maalum ujulikane. Lakini pamoja na hilo, huu uchungu unaokuja sasa unajengeka na matusi ya namna hii, ifahamike kwamba Sasa tunahitaji mabadiliko ya
Taarifa. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, sitaki, unafahamu,
katiba kwa ajili tu
Taarifa ufafanuzi.
sitaki taarifa sasa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunahitaji pia mabadiliko ya katiba ya nchi hii kwa ajili pia ya heshima ya mwanamke. Sasa ifike wakati katiba iandike kwamba wanawake wakagombee, hata kama ni viti vya wanawake. Mfano nchini Uganda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viti vya wanawake lakini wanapigiwa kura na wananchi, inayotoa hata nafasi ya accountability wananchi kuweza kumwajibisha mbunge ambaye analipwa kwa kodi zao na mfuko wa jimbo wanapewa. Lakini
Asante sana mheshimiwa, dakika 5 hizo. Asante sana. Tunaendelea. Nimtaje Mheshimiwa Ngonyani, engineer, dakika 5,
Mheshimiwa
atafuatiwa na Mheshimiwa Msukuma dakika 5.
Mwenyekiti, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuchangia hotuba hii ya Dr. Augustine Mahiga, baba yangu, na kwa kweli nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa wanazozifanya. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuanzisha zile taasisi mbili zinazo